Siku mbili tatu zilizopita pamezuka tetesi ambazo sisi binafsi hatujazithibitisha na ndio maana hatujaiweka habari hiyo kama rasmi, kwamba Ben Pol pamoja na Anerlisa wako mbioni kupeana talaka na kwamba Ben Pol amewasilisha ombi la talaka katika mahakama ya mwanzo ambayo haijajulikana ni ya wapi, lakini ni ya hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaendelea kuzichukulia hizo kama tetesi tu, na hiyo sio mara ya kwanza hawa wawili kusemwa kwamba wameachana ama wanataka kuachana, kwa sababu hii ishatokea na wakaja ku prove watu wrong. Sehemu pekee ambayo tunaweza kuwa tunachungulia kuangalia dalili za hiki ambacho kinasemwa ni kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii, kuangalia mood zao, captions zao, wanachokifanya kwa sasa. Je, kina reflect kile ambacho kinaendelea ama kinachosemwa ama vipi? Kwa kuangalia wote inaonekana kama hakuna kinachoendelea, yani mambo yanakwenda vizuri kabisa, they are happy, kila mmoja anakula bata kama kawaida. Tukianzia na Ben Pol ambaye siku za hivi karibuni yuko kwao Dodoma, ambako alionekana vile vile akiwa bungeni pamoja na wawakilishi wa shirika la WWF ambaye yeye vile vile ni balozi. Kuna hizi picha ambazo ameziweka kwenye Instagram. Kwanza hii inamuonesha akiwa kwenye sehemu fulani vya kisip mvinyo, akinywa mvinyo na kuandika Domia Estate Limited is the best place to be in Dodoma. Privacy, ambience, food, services, I love it. So hii ni sehemu aliyofikia hapa ambayo anaisifia kwamba ni sehemu nzuri na utulivu na chakula chake ni bomba kabisa. So unaona akiwa anapata mvinyo wake hapa mzuri kabisa. Lakini vile vile kwenye picha nyingine ameandika if you truly love nature you will find beauty everywhere. Hii ni quotation ya jamaa anaitwa Vincent van Gogh, na yupo hapo hapo katika hiyo sehemu ya Domia Estate Limited. Na unaona hapo akisipu mvinyo wake vile vile akienjoy maisha kama kawaida. Kuna watu wanaongea mawili matatu. Huyu anasema vipi mzee wa kudai talaka? Kwa hiyo unajua, kwa sababu hiki kinachozungumzwa mtandaoni ni hiki kutokana na hizo tetesi. Na mwingine huyu hapa anampa madongo akisema kutana na janaume la kwanza kuonewa na mtoto wa kike mpaka kufikia kudai talaka. Wow, so unaona hizo ni story ambazo zimekuwa viral sana. Na katika picha nyingine ambayo inaonyesha wanasema sun kissed, yani ukipigwa na jua vizuri kabisa usoni, akaandika when you replace judgment with curiosity everything changes, kwamba pale ambapo unapobadilisha hukumu na udadisi kila kitu kinabadilika. Hashtag nature, hashtag nature lover, hashtag inspo, hashtag Dodoma home sweet home. So ukiangalia kwa Ben Pol unaona kabisa kwamba mood kama yote yuko vizuri, yuko na furaha, kama vile zile tetesi zinazosemwa hazipo. Kwa upande wa pili sasa, Kenya huko kwa mkewe Anerlisa, naye vile vile inaonekana kwa anachokipost kama vile mambo yanakwenda sawa kabisa. Amekuwa akishare video hizi ambazo zinaonesha akipika. Hizi ni video za zamani katika kipindi cha mapishi akiwa na mpishi huyo, lakini vile vile chakula anachopenda. Na kuna video sasa ameshare ambayo alikuwa anaendesha gari, so anajipima hapa ili kama anaweza kupiga mpaka spidi 180. Sha.
Ever leave me.
Promise you won't let me down. Promise you won't let me. Promise you won't let me.
I wish that our love was just like in the movies, with a happy end. Yeah, but sometimes you can't handle your emotions, and I guess that's okay. Met you at a time when I was so low. Went from just talking to taking you home. I don't wanna.
Unaona anavyoenjoy gari lake, na hapa Sunday Vibes anasema ni chakula kitamu anakifeel. So unaweza ukaona jinsi ambavyo muonekano wake ulivyo. So chochote kitakachotokea, kama hizo tetesi za kweli, unamuona kabisa Anerlisa ataendelea kuishi maisha mazuri na yenye furaha, walau kwa namna tunavyoona sisi kwa macho yetu, lakini ukweli binafsi upo katika mioyo yao. Na kama hizi ni tetesi za ukweli, basi ukweli utajulikana na tutafahamu. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.